Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na Qisas al-Anbiya na Sayyidina Adam alayhi salam, darsi namba 2. Tuliona vipi katika darsi iliyopita, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamwomba Adam na vipi khalaqahu subhanallah, kwanza kwa udongo, kisha min tin, udongo lazib ile inashikana, na kisha akamfanya kama timthal, sanamu, akawa kalhamain masnun. Subhanallah. Imekuja katika ahadith yarwi al-Imam Ahmad yaqul sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Adam na urefu wake 60 dhiraa. 60 dhiraa yani 60 dhiraa, yani kwa sasa mita 60 urefu wake. Fayaqul an-nabi sallallahu alayhi wasallam fama zala al-khalqu yanqusu min dhalik, yani toka time ile wakaanza watu kuwa wafupi wafupi toka dhalika zaman. Fa subhanallah, Sayyidina Adam yeye ndo awwal al-khalq, awwal al-bashar, urefu wake 60 mita 60 katika. Na subhanallah ahli aljanna watakuwa urefu wao kama urefu wa Sayyidina Adam alayhi salam. Imekuja katika alhadith yani ruwi al-Imam Ahmad anna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam vipi alivyomsifu Adam, kasema urefu wa Adam 60 dhiraa, yani mita 60, na ardhu na upana wake mita 7, yani mtu upana wake mita 7 na urefu wake mita 60. Subhanallah, yani makhluq adhim, yani mtu imlaq sana, subhanallah. Na inakuja katika alhadith اللي يرويه الإمام Muslim fi sahihi والإمام أحمد في مسنده إن الله سبحانه وتعالى لما خلق آدم خلقه وشكله، kamwomba na kamshakil na nafaq fi ruh, subhanallah, akamweka muda qaim. Fakamweka, fakaanza Iblis anaanza kuzunguka na anamtizama na anamshangaa, na alivyomwona ajwaf, yani ndani yake kama hamna kitu na anayo tundu katika masikio na katika pua, subhanallah, akawa anaingia ndani yake na ana shangaa, subhanallah, na akasema huyu bani Adam, huyu mtu yani Allah kamwomba hawezi la yatamalak, yani dhaif, hana nguvu, alivyomwona kama yeye ajwaf. Na hii dalili wanasema inno majini tofauti khalqi yao na insan, subhanallah. Na ikaja alhadith ya Ibn Abbas katika Tabari, anasema Sayyidina Ibn Abbas inna Allah subhanahu wa ta'ala kachukua turba fa aka mchanga akakhliq fi Adam, ikawa tin, kisha tin ikawa tin lazib, ilikuwa udongo, udongo nishikana, kisha ikawa kama hama masnun, kisha akamweka Adam takriban 40 laila, siku usiku 40, jasad kamweka kama sanam, hana ruh. Fa Iblis akawa anakuja anampiga kwa miguu yake, akawa analia, manake inakuwa kama udongo, unajua fakhar, yani analia, inatoa sauti. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema min salsal kalfakhar. Na almalaika walivyopita kwa Adam kabla ruh ya ije, Allah jampa ruh, subhanallah, wakawa wanamshangaa huku wanamuogopa. Akawa Iblis anawaambia almalaika, msimwogope huyu, na huyu yani mtu dhaif. Lakini yeye mwenyewe alikuwa Iblis anasema kwa nini Allah kakuumba, kwa nini Allah khalaqak? Na anashangaa, anamwambia almalaika msimwogope, na akasema la in sulittu alayhi, yani Allah akiniwacha mimi juu yake la ahlikanna, la in sulittu alayhi la ahlikanna, yani nitamwacha atakosa kila kitu, maisha yake yote atakosa, atakuwa katika halaka, atapotea, yani ye Iblis anasema.
Wala in sullita alai, na yeye Adam akiwa yeye juu yangu simtamtih. Na ikaanza uadui kuanzia hivi. Allah subhanahu wa ta'ala alivyounfukh katika ruh, subhanallah, ikaingia ruh ya Adam, kasema fi alayat alkarima faidha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah nafakh fi ruh katika Adam, subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Fa Allah subhanahu wa ta'ala khalaq Sayyidina Adam kwa mchanga biyadihi, subhanallah, wa nafakh fihi الروح. Inakuja katika alhadith tafsil vipi Allah kanfukh الروح fi Adam alayhi salam. Ilivyofika katika kichwa chake Sayyidina Adam akatoa chafya, fa malaika wakamwambia sema alhamdulillah, fa akasema alhamdulillah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema rahimakallah. Subhanallah, min awwal shay ilishuka rahma ya Allah kwa Sayyidina Adam, kwa bani Adam. Ilivyofika katika macho yake katizama kwa matunda ya aljanna akayashangaa, na ilivyofika roho yake katika tumbo yake akaona njaa. Ilivyofika kabla haijafika katika miguu akataka kwenda kuyakimbilia yale matunda, lakini ilikuwa roho haijashuka katika miguu yake. Subhanallah. Ilivyofika katika miguu yake akataka kwenda kuyachukua matunda ya aljanna. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa khuliqa al-insanu min ajal. Subhanallah, daiman anataka, ana haraka, daiman anataka mambo yake yaende kwa haraka haraka. Subhanallah. Ilivyofika katika mgongo wake Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa dhurriya yake yote Sayyidina Adam. Wa ashhadahum, akawauliza alastu bi rabbikum? Subhanallah. Wa dhurriya yote kasema shahidna, yani inno anta Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah akawambia an taqulu yawm alqiyama, msije siku ya kiyama mseme inno sisi tulikuwa katika hii min alghafilin. Alivyoulizwa Sayyidina Umar an hadhihi alaya, iko katika surat Al-A'raf, akasema faqal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah alivyo khalaq Adam akatoa dhuria yake yote katika mgongo wa Adam, akawauliza akasema hawa khalaqtuhum liljanna, na hawa khalaqtuhum na watafanya kwa amali ya janna, na hawa khalaqtuhum linnar, na watafanya kwa amal ya nar. Fakamka mwanaume akasema ya Rasulullah, fima alamal, kwa nini tutafanya amal? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala anamwekea, anamhaiia wale watu wa ahli aljanna wafanye kwa amali ya ahli aljanna, hata atakufa kwa amali ya kheri na amali ya ahli aljanna. Na wale walikuwa wa ahli nar atawaweka na watafanya kwa amal ya ahli ya moto, waliyadhu billah, mpaka watakufa katika ile amali ya moto na ataingiza fi nar. Na subhanallah, kila mtu Allah kamuomba musayyar lima khuliqa lah, anaenda katika ile njia ile Allah kamwandikia, ile Allah kamqadiria. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alivyo Adam ikaingia ruh katika yake, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa amri almalaika, na Iblis alikuwa yuko hapo na almalaika, lakini alikuwa yeye katika majini wasalihin. Iblis subhanallah hajamasi Allah kabisa kabisa, maisha yake yote hajamasi Allah. Ndio hivi Allah kamweka pale na almalaika, hata wanasema ndio alikuwa anaitwa Taus almalaika. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi alquran karim, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Subhanallah, wakasujudu almalaika wote illa Iblis. Allah kamuuliza, qala ma mana'aka alla tasjuda lima amartuk. Lima amartuk, yani mimi nakupa amri umsujudie, kwa nini? Kwa hiyo al-amr inakuja ya malaika na amri inakuja kwa Iblis. Ndo hapo Iblis akasema ana khairun minhu Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi bora kushinda yeye. Unimwomba yeye kwa mchanga na udongo, na uniomba mimi kwa moto. Yeye kadhania Iblis inno moto ina kuwa bora kushinda mchanga, hajajua kama mchanga unazima moto. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Iblis hapa kamasi Allah subhanahu wa ta'ala, kapata kibar. Subhanallah. Allah kamaqib, akamwambia toke katika aljanna, qala fahbit minha, yani katika aljanna, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haifai utatakabar katika hii aljanna. Fakhruj innaka min as-saghirin, utoke mdogo dhalil, vipi unatakabbar ala amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Iblis akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndurni, yani ni wache umri yangu iwe refu, nijalie nisife, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya Kiyama, nipe muhla kwa umri refu nisife mpaka siku ya Kiyama. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innaka minal mundharin, akampa Allah lidhin kwa umri iwe yake refu mpaka siku ya Kiyama. Hapa akasema fabima aghwaytani, yani ulivyonipa huu mtihani na nikafeli na nikawa nikaasi katika huu mtihani, la aq'idanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia kwa kila njia, nitawakalia bani Adam katika sirat yao. Subhanallah. Thumma laatiyannahum, nitawajia kwa beni ya mikono yao na nyuma yao na kulia zao na kushoto zao, na hata upata wengi yao wanashukuru. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qala khruj minha, toka katika hii madhuman madhuran, dalil mahzum, unishindwa na mdogo, mal'un, unipata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Wewe na kila mtu ana katika bani Adam atakufata, atapata hii laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun waljana khalaqnahu min qabl min nar as-sumum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ayat na ayat inamuonesha bani Adam kama adui wako huyu Iblis, adui wako shetani. Subhanallah. Adui wako atajaribu juu chini akuingize nar jahannam. Anasema wastafziz man istata'ta minhum bisautika, yani kama mtu anaita kwa sauti, anaita watu wake, anaita kwa jeshi, anawaita, yani anajaribu kwa kila silaha. Iblis anajaribu. Allah akasema washarikum fil amwali wal aulad, atakuwa nasie katika mali zetu, watoto zetu. Subhanallah. Ndo hivi bani Adam akimjia mkewe lazima adhkur Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Iblis asiingie kwa watoto wake. Na kila anasema bismillah, kwa sababu Iblis asiingie katika chakula chake na mali yake na watoto wake. Subhanallah. Waiduhum, yani wadanganye, wape itakuwa, waiduhum, wape promise, wape waad. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Subhanallah, waadi ya Iblis yote itakuwa haina faida yoyote. Subhanallah. Allah akasema inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Ibad wa Allah subhanahu wa ta'ala, almu'minin, almukhlisin, almuttaqin, Iblis hatawaweza. Allah kasema utaweza watu wote, lakini ibad wangu almukhlisin, wale wana imani, wale hautawezea. Subhanallah. Na Allah akasema an Iblis innu yeye min alkafirin. Alkafir, nani alkafir? Kafir yule Anakufuru kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi ya kwanza yani asiwa Allah subhanahu wa ta'ala alkibar, kiburi, takabbur. Ulama wanisema asli ya maasiya, asli yake maasiya kiburi. Subhanallah, laana Iblis kajiona alkibar, alghurur. Ndio hivi zinakuja la hadith nyingi inno mtu usitakabbar, usijione. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharra. Mithqal dharra yani ndogo ndogo, haionekani katika moyo wake kibar, kiburi. Subhanallah, ndio hivi nikuja la hadith, usijione, usifanye ufahari, subhanallah. Hata inno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposikia masahaba na wao wanaita ya lal ansar na wengine wanaita ya lal muhajirin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema iwacheni hii inanuka, yani kujiona kila mmoja na asli yake na kabila yake na nchi yake na fasila yake. Ufanye ufahari, usijione kwa mtu chini yako, usijione kwa mfanyakazi, usijione kwa mtu fakir maskini, usiwadharau watu ukajiona wewe bora kushinda watu. Subhanallah. Fa hii Allah subhanahu wa ta'ala khalaq Adam na yeye anajua, hajamukhlaq na yeye jahil. Subhanallah. Ka Allah khalaq Adam na yeye ana ilmu kushinda hata ilmu ya malaika, na hii ilikuja katika Al-Qur'an Karim. Allah alivyo mpa ruh Adam alayhi salam, akamwambia nenda kwa wale nafar min almalaika, wale almalaika na waambie assalamu alaykum. Akaenda Adam, na ilikuwa lugha wanazungumzia Adam na almalaika lugha ya Kiarabu. Akaenda akawaambia assalamu alaykum. Subhanallah. Fa almalaika wakasema wa alayka salam wa rahmatullah. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii ndo tahiyya yako, hii kuamkia yako na dhuria yako. Subhanallah. Kisha Allah akamfundisha Adam, waallama Adam alasmaa kullaha. Toka siku ya kwanza anajua kila kitu, anajua jina ya kila kitu. Mufassirin wanasema nyingi katika hii aya, lakini Ibn Abbas kasema innu Adam alikuwa anajua kama hii mnyama, hii bahari, hii jabali, hii mti, kila kitu katika samawat na al-ard Adam alikuwa anajua. Takhayalu, ilmu kubwa sana Sayyidina Adam alikuwa nayo, ilmu yani kila kitu, mpaka alikuwa anajua yani kazi ya nar, ya moto, kazi ya hadid, ya chuma, kazi ya khashab, kazi anayo ilmu za kazi zote anazijua. Subhanallah, Allah kampa hadha alaql alinsan, hadha alilm, waallama Adam alasmaa kullaha. Kisha thumma aradhahum ala almalaika, Allah akamwambia almalaika, niambieni majina ya hivi vitu. Malaika wakasema, Allah akamwambia nabiuni biasmai haula in kuntum sadiqin. Kwa nini sadiqin? Kwa nini kama mlikuwa mnasema kweli? Kwa sababu mnakumbuka almalaika walisema Allah yakhluq anavyotaka, hatakuwa bora kushinda sisi au ana ilmu kushinda sisi. Almalaika walikuwa wanasema liyakhluqa rabbuna ma yasha falan yakuna fawallahi ma khalaqa khalqan illa kunna akramu ala Allahi minhu wa a'lam. Yani haid Allah hataomba kitu ila sisi tutakuwa tunajua kushinda yeye na bora kushinda yeye. Subhanallah. Fa Allah kaonesha innu Adam akram indu, bora Adam kushinda almalaika, kwa sababu aliwapa amri almalaika wasjudu kwa Adam, na akawaambia taban hii sujud hapo sujud ya takrim, ya innu bora, sio sujud ya ibada. Zamani ilikuwa sujudi ile jaiz, kama vile Yaqub alayhi salam, baadaye tutaona katika kisa ya Sayyidina Yusuf kamsujudia yeye na mkewe na watoto wake Sayyidina Yusuf, inaitwa sujud takrim, wa kharru lahu sujadan. Na sujudi takrim tofauti na sujudi ibada, ilikuwa zamani jaiz, lakini sasa katika Waislamu haijuz hata hiyo sujudi ya takrim. Fa Allah kamkarrim Kamwacha Bani Adam bora katika makhluqat yote. Fa akawambia almalaika wasjudu li Adam. Kisha Allah akamfundisha Adam ilm, hata Allah subhanahu wa ta'ala akawambia almalaika wa semeni majina hii. Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Fa alivyomwambia ya Adam anbihum biasmaihim, aka Sayyidina Adam akaanza kutaja kila kitu, hakosei. Faanbaahum biasmaihim. Fa Allah akamwambia alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Yani mlikuwa mnaificha, walikuwa wanaficha inno sisi tutakuwa bora na tunayo ilmu. Fa hii subhanallah. Fahadhi hiya, unaona vipi tukifahamu alqissa ya al-anbiya tunafahamu al-Quran. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala khalaq Hawa. Hawa subhanallah, Adam kabaki muda peke yake, akawa anahisi inno yeye peke yake lonely. Takhayalu aljanna yote Adam kahisi yani mustawhish, anahisi lonely, fa akahisi boring, dhajar, malal. Na yeye siku moja kalala, Allah aka akhlaq, akatoa katika mbavu yake ya upande wa kushoto. Allah subhanahu wa ta'ala khalaq Hawa, ile mbavu kaiweka nyama akawa Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Subhanallah, Allah khalaq Hawa. Adam alivyoamka akamwona mwanamke, akamuuliza nani wewe? Akasema mimi mwanamke. Kwa nini Allah khalaq? Kwa nini Allah kakomba? Akasema litaskuna ilayhi, uwe mimi mapenzi yako, uwe mimi katika tabu yako unakuja kwangu, uwe mimi litaskuna ilayhi, yani mimi kama nyumba yako, mimi ndo nitakuwa furaha yako na furuja yako. Hawa, Allah, litaskuna ilayhi, sakan, uns, furaha, hauhisi boring, hauhisi utakuwa daiman tuwe pamoja. Hadha subhanallah. Falmalaika walivyoona hii inno Adam anazungumza na kitu kipya, makhluq mpya, wakaanza kumuuliza Adam, nani huyu, anaitwa nani? Fasaidna Adam akasema anaitwa Hawa. Allah kampa ilmu kwa jina ya Hawa. Walmalaika wakamuuliza kwa nini kaitwa Hawa? Akasema kwa sababu kaumbwa kwa kitu hai, kaumbwa Hawa katoka kwa Adam na Adam yeye hai, ndio hivi kaitwa Hawa. Allah, ilikuja katika sahih ya Abi Huraira ani Rasuli sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayeamini billahi wal yawmil akhir, fa in shahida amran, azungumze kwa kheri au anyamaze. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema wastawsu bin nisa, yani Allah ka khalaq wanake kwa mbavu, na mbavu inaonyesha haiko yani mustaqim, iko awaj, ukitaka kuitengeneza inavunjika. Kwa hiyo iwache vile vile kwa tabia yake, kwa sababu wanawake sisi moyo zetu zinachukuliwa, so aql daiman, moyo zetu. Kwa hiyo Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema istawsu bin nisai khairan. Katu Rasul sallallahu alayhi wasallam sisi wasia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama watu waishi nasie kwa vizuri na kheri. Kawapa wanaume wasia inno wakae na wanawake kwa kheri na vizuri, wasiwapige, wasiwadharau, wasiwadhil, yani waweke kwa vizuri. Ha wasia sisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika stori ya Sayyidina Ibrahim inasema fi hadith inno Sara alikuwa mzuri, lakini uzuri wake alikuwa Hawa kabla yake mzuri. Kwa hiyo umma na Hawa, mama yetu Hawa alikuwa na uzuri hamna mwanamke la mwanzoni wala mwishoni anafika uzuri wa mama yetu Hawa. Subhanallah. Umma na Hawa hii dalili inno yeye alikuwa hamna mwanamke anamshinda kwa uzuri wake. Tutasimama hapa insha Allah, tutamaliza Sira ya Sayyidina Adam alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan tunajina biha min jamii al-ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jamii al-hajat, wa tutahhiruna biha min jamii as-sayyi'at, wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat, wa tahullu biha al-'uqad, wa tanfariju biha al-kurab, wa tuqda biha al-hawaij, wa nanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.